Kwanza nimefurahi sana baada ya Mama Samir kuweza kudundia pua na kimemramba haswa. Mpaka hapa nadhani akili zitamsogea. Alitaka amdunge sumu Happy, mwisho wa siku binti cha umbea kaweza kwenda kuionja pepo. Then kama Gumbwa amepona, unadhani Happy ataendelea kuishi na Samir au itakuwaje? Jibu ni hapana. Happy na Gumbwa ni mke na mme wa kwenye next episode ambayo ni final. Usiniulize nimepata wapi ushahidi huo, mambo ndiyo hayo. And na vipi kuhusu Samir na Happy, wataishi kama mke na mme au ndo kimelala yo? Hapo kiukweli ndoa hakuna, isipokuwa Samir anaweza kumuoa Mwaija kwa mujibu wa mahitaji ya mama yake, ila ilifaa Samir amuoe Kipepeo, maana waliendana na wanaendana mpaka sasa. Muda huo ni kuibie siri, unadhani baada ya Latifa kuambiwa na Baisa kuwa yupo huru kuolewa na mwanaume mwingine, unadhani ataenda kuolewa na nani? Perfect. Naomba nikujuze yafuatayo kabla sijakupatia fakti ambazo zina mashiko zaidi. Love Bite series imeisha na lil episode ya 20 ndiyo itakuwa final, yani ya mwisho. So kwenye video hii nitakujuza mambo ya msingi ambayo lazima tuyaone yakiwa yanamaliza series yetu ili kujiridhisha na yale ambayo tumekuwa tukipeana update. Muda huo tunatakiwa tujiandae na series mpya inayoitwa Tarzan kama jinsi ambavyo Ruta anatujuza hapa, na mimi nitakuwa nanyi katika series mpya kuhakikisha kwamba ninawanoa ubongo ipasavyo kwa kuwapatia fakti za maana na maswali mazuri pamoja na prediction tamu sana ili tuweze kufahamu mwanzo mpaka mwisho utakuwaje. Kwanza tumsikilize Ruta kisha narejea.
Yo man, maisha kama gwaride. Naitwa Luta man, bad man never cheat man. Jamani, kazi ya Love Bite inakaribia kuisha. So kabla haijaisha, nataka niwajulishe ya kwamba malizeni vizuri kwa mikono yote miwili. Nawaletea chuma inaitwa Tarzan. Tarzan man. Tarzan man. Mwendo wa hivi man. Kwa hiyo sasa hivi nipo kushuti Tarzan. Yaani inatoka chuma inaingia chuma. Love Bite inaelekea kuisha, final 20 tunamaliza man. Alafu man tunakuja na Tarzan na timu yangu man. Kama unavyonijua man, sikoseagi man. Twende tukacheki Love Bite iishe, alafu tuje na Tarzan. Niambie unapenda kuona nikiwa kwenye nini man. Hey yo man, maisha kama gwaride man. Sasa hivi nawadondoshea Tarzan. Kama mnavyonijua nikiwaga kwenye movie za kiasili man. Mnavyozinyosha man. Oya man, unataka kumuona Gumbwa katika engo gani man? Unataka kumuona Baisa katika engo gani man? Unataka kumuona Samiri kwenye engo gani man? Unataka kumuona Epi kwenye engo gani? Mima kwenye engo gani man? Umi kwenye engo gani? Rahma kwenye engo gani? Kipepeo kwenye engo gani man? Alafu man, niambie unataka kumuona Latifa kwenye engo gani man? Yaani man, hii inaitwa Tarzan inakuja sasa hivi Tarzan. Oh!
Perfect. Hayo ndiyo yajayo. And prediction review ya kwanza kwenye final episode inaanza kama ifuatavyo. Kama unakumbuka kwenye review ya wiki moja kama sio mbili ambazo zimepita, nilikujuza kuhusu Happy kuwa na msaada wa kupona kwa Gumbwa kupitia njia tofauti, na tayari Gumbwa kapona, na nikakujuza kuwa punde tu Gumbwa akipona lazima atafika kaburini kwa mama yake na kumsalimu ili apumzike kwa amani. Na baada ya hapo nikakwambia kuwa kifuatacho ni Gumbwa kupewa taarifa sahihi juu ya mimba ya Happy kuwa ni ya kwake na ile ya Latifa siyo yake. Na hicho ndicho ambacho kinakuja kwenye next episode, ambapo baada ya Gumbwa kujuzwa hayo, nina hakika atakubali na safari ya maisha kati ya Gumbwa na Happy, yani kuwa mume na mke, itabaki pale pale na itaanza mara moja. Je, Samir itakuwaje? Nafikiri atamuoa Mwaija kwa lengo la kutimiza matakwa ya mama yake kama jinsi ambavyo nimekujuza hapo awali, ili yasije kutokea yaliyomkuta marehemu Mama Gumbwa pamoja na Gumbwa. Japo tuweni makini sana, Samir anaweza asimuoe Mwaija na akadondoka kwa kipepeo, japo hizo ni fikra zangu binafsi. Then prediction review yetu ya pili, hapa mwanzo tumeona Ruta akimfokea Mima baada ya kuambiwa ukweli wa yeye kwenda kwa mganga na kumpa dongoso moja matata, na Ruta amemtaka Mima aende kwa Tifa na kumuomba msamaha. Kibaya zaidi, Ruta hataki kumuona Mima pale nyumbani. Tafsiri ya kwamba Ruta baada ya kuonana na rafiki wa Latifa alifika nyumbani na wakafanikiwa kuzungumza, then Latifa akausema ukweli wote. Baada ya hapo Ruta akawa anafahamu kile ambacho kimetokea.
Kwa kuwa Baisa amempa option Latifa ya kuolewa na mwanaume mwingine ambaye anamtaka, basi kile kipindi ambacho Latifa alikuwa kwenye mawazo mdundiko au mawazo mazito, ni kipindi alikuwa anamkumbuka Ruta, na moja kwa moja Ruta na Latifa wataishi kama mme na mke. Swali ni je, Mima hatima yake itakuwaje? Na bado kuna kiulizo kizito, ile pete ambayo Ruta alikuwa nayo iliyompelekea hapo awali kwenye episode ya kwanza ya Love Bite, kulikuwa kuna vimbwanga vingi sana vya kuweza kuvuta wanawake kupitia pete hiyo. Ipo wapi? Mimi nafikiri kuna mengi sana ambayo tunahitaji kuyafahamu kwenye final. Hakika pata noga. And kwa upande wa Mima, nadhani ule muda wa kumtafuta Brai ili aweze kuwa mume wake halali kwa sababu alimkimbia umefika. Maana tokea wamepotea kwenye series hajulikani watarudi lini na wapo wapi. Ila nadhani kwenye final episode tutamuona Brai, na kama tusipomuona basi scene ya Mima itaisha kwa utofauti sana. Anyway, karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimba, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja kutokea kwenye next episode ya final series yetu ya Love Bite, ambapo nitawajuza pia baadhi ya mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitakupatia mwishoni mwa video hii. Ambacho unastahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia final episode kwenye account ya BONCENA Got Talent mjini YouTube ili uweze kumaliza salama na mimi kama jinsi ambavyo tuliweza kuanza salama. So katika kuyajua yale ambayo tunategemea yawepo, wewe utakuwa shahidi wa kuniambia je, yametokea ama hayajatokea na uhondo utakuwaje. By saying so, muda ni mali, sasa twende kazi. Binafsi nimefurahishwa sana baada ya kuona Gumbwa akapona, na nina hakika akili yake itakaa sawa na kukubaliana na ukweli wote kuhusu Latifa kutokuwa na mimba yake, pamoja na kukubali kuwa Happy ndiye mke sahihi wa kuweza kuishi naye. Muda huo Mima na gubu lake mdundiko atajiju, maana ameambiwa abebe mabegi yake aende huko atajuta. Mimi namshauri aende akaolewe na mganga kama Brai atamkataa, maana aliyataka mwenyewe. Muda huo nimeumia sana baada ya kuona binti wa Mama Samir kaonja pepo. Sawa, Mungu kamjibu Mama Samir kwa vitendo baada ya kuona kwamba kile kitendo cha kumpatia chakula chenye sumu Happy sio kizuri, na majibu kayapata mwenyewe, kaua kwa mkono wake. Sasa ni huzuni muda mwingine kwa upande wa sisi kama mashabiki, kwa sababu tulishanogewa na umbea ambao alikuwa anaufanya binti wa Mama Samir, lakini ndo hivyo mambo yamekuwa mazito. RIP binti cha umbea kama vitoto vya ngedere. So far sikutegemea kama Baisa angebadilika tabia kiasi hiki kwa kukaa na Gumbwa kumshauri mambo ya msingi sana kwa upana wake. Hakika dunia inafunza sana. Finally, nashukuru kwa kuwa nami pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa series hii ya Love Bite. New series ya Tarzan inakuja, nipo nanyi, wala msijali, nitawapa analysis moja tamu sana. Cha kufanya drop comment yako na endelea kubakia na Kibox Media, kwa sababu hapa tumesema Kibox Media tumekufikia. Unatamani Love Bite iishe vipi? Kutokana na namna tulivyoichambua kuanzia mwanzo mpaka hatimaye tunafika final. Mimi nitapokea maoni yako hapa na kuweza kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.